Nadhani umeyaona maisha ya yule binti. Sasa kama unataka salama ya yule binti, fata ninachokitaka mimi. Na kama hautaki salama ya yule binti, fata unachokitaka wewe. Tuondoke.
Kwa nini?
Kwa nini? Nimekwambia tuondoke.
Sikiliza nikwambie mama. Ni kweli kwamba wewe ni damu ya mama yangu mzazi. Lakini kwa hayo uliyofanya sio sahihi. Sio sahihi hata kidogo.
Nyamaza! Pumbavu. Tuondoke. Tuondoke. Usiku hatushirikiani nao. Mambo gani hayo? Ila ahadi yangu iko pale pale, lazima utaolewa na mwanangu tu.
Hey, love.
Hey, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Safi.
Umeadimika, umezidi kuwa mzuri.
Mishe mishe mjini.
Ah, niambie.
Na story kidogo. Hivi Mdaki, siamini katika macho yangu nilichokiona. Hivi mwali leo kununuliwa mgawani chakula kwenye shida na alama mapenzi yenu, yani sikuamini kabisa. Hivi umemwacha au?
Bila shaka Loveness unamzungumzia Omar, si ndio?
Ndio huyo huyo.
Loveness, labda tu nikwambie ukweli kwamba mimi sipaswi kulaumiwa. Sipaswi kulaumiwa kwa sababu huyo mtu anayejaribu kumzungumza hapa nilishamuonya na kumkanya mara nyingi sana kumhusu Mwaru. Na mimi sio kwamba mapenzi yangu kwa Mwaru yameisha, na wala sio kwamba sina uwezo kumhudumia Mwaru, la hasha. Isipokuwa huyu mtu anayejaribu kumzungumza hapa kuna kitu ambacho anakitafuta kutoka kwangu, na ninakwambia atakipata, kwa sababu kama mtu nimeshawahi kuzungumza naye zaidi ya mara moja, nimemueleza kwamba yule mwanamke aachane naye na amwache kama jinsi alivyo, lakini bado hataki kunisikiliza. Kuna kitu anakitafuta. Mimi nashukuru tu kwamba umenipa taarifa. Asante sana.
Ila isiyo sababu kwangu kuambia mkaja mkagombana.
Hapana, hapana. Wewe wala usijali, wewe uwe na amani. Wala kabisa.
Kweli? Haya.
Afadhali umefika. Hivi wewe Omari, ni mara ngapi nimekuwa nikikukatalia kwamba achana na Mdaki lakini husikii? Ni mara ngapi nimekuambia kwamba achana na yule mke wake na ile familia lakini husikii? Sasa tizama, Mdaki kaja pakafanya fujo kweli kweli. Hivi angekukuta hapa unadhani kwamba ungesalimika? Ungesalimika?
Kwa hiyo dada unataka kuniambia Mdaki amekuja hapa?
Ndio maana yake kafika hapa sasa hivi kafanya fujo hapa na katoka.
Sasa dada, huoni kama ile familia inanifuatilia mimi? Hivi Mdaki anataka nini mimi? Eh? Mpenzi wangu amemsababishia matatizo.
Unajua mama, mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana. Na ninakumbuka hata mara mama wangu alipofariki, ni wewe ndiye ambaye umenilea. Siku zote katika maisha yako umenikuwa ni mtu umenilea katika mazingira ya furaha, amani na upendo. Lakini kinachoniuma zaidi ni wewe ambaye umenikuza katika maisha ya furaha na amani, kuwapenda watu, kuwajali na kuwathamini. Leo hii wewe ndiye ambaye unakuja kunyang'anya furaha yangu. Mama, kuna hadithi za namna mbili. Kuna hadithi ya kuandika, lakini kuna hadithi ya kuishi yenyewe. Hadithi ninayoishi mimi na kuipitia ni hadithi iliyoandikwa na mtu mwingine, mama yangu. Mama yangu, maisha yangu, furaha yangu, sio mtu mwingine.
Furaha pekee katika maisha yangu mimi ni Mwaru. Hakuna mwanadamu anayeweza kuziba ama kuchukua nafasi ya Mwaru katika maisha yangu mimi. Hivi ni kipi hasa? Ni kipi? Kipi ambacho wewe kinakufanya unafurahi kuniona mimi nikiwa katika maisha ya namna hii? Mbona mama yangu nimekujali na kukuthamini wakati wote? Mbona sijawahi kukuvunjia heshima katika maisha yangu? Labda unikumbushe ni siku gani ambayo mimi nimewahi kukosea heshima. Ama unikumbushe ni siku gani ambayo nimewahi kukosea mama yangu. Nirudishe furaha yangu mama. Nakuomba rudishe furaha yangu. Furaha yangu mimi ni Mwaru. Rudishe baba furaha yangu.
Nimekusikiliza sana mwanangu Mdaki, lakini nimekwambia ufuate ninachokitaka mimi. Mbona ni kitu rahisi sana, alafu ni kazi ndogo sana kwangu mimi, lakini wewe unakuwa ni mbishi. Hebu fuata ninachokitaka mimi, alafu utaona mambo yatakuwa vizuri tu, tena hamna shida yoyote ile.
Mama, najaribu sana kukuheshimu. Yaani hata unavyojaribu kunieleza najaribu sana kukuheshimu. Hivi kwa nini unalazimisha moyo wangu mama? Mimi sina tatizo, shida ni moyo wangu. Moyo wangu hauko kwa mwanamke ambaye wewe unamtaka. Moyo wangu uko mahali pengine. Maisha yangu mimi ni Mwaru. Furaha yangu katika maisha yangu mimi ni Mwaru mama.
Nimekwambia hivi, wewe furaha yako ni Aisha na si Mwaru. Sasa fuata ninachotaka mimi ili yule binti awe salama.
Tazama, jisikia unavyozungumza mama.
Sawa?
Yaani umekosa hata haya, umekosa hata aibu. Binti wa watu amekosa nini? Eneo lote hili, hata mimi sasa naitwa mchawi kwa sababu yako wewe. Kwa nini? Mama, mama, rejesha furaha yangu. Mara kwamba rudisha amani ya moyo wangu.
Mimi ndio mama yako. Sawa, mimi ndio mama yako. Sasa kama hutaki kuelewa, utaona kitakachomkuta yule binti. Unanielewa vizuri? Mbishi wewe. Akazania wewe Mwaru wako.
Pote pote.
Napasua nazi hii uende ukamshike, ugonjwa utakaomshika milele na milele asipone. Kama maiti kilala inaamka, na wewe uamke na upone. Kama maiti kilala imelala, na wewe ulale hivyo hivyo mpaka kufa kwako.